Tuliyategemea haya juzi hapa baada ya kusikia kwamba Fayvanny amerudiana na Rayvanny, lakini pia Paula ameanzisha mahusiano mapya na Marioo. Wengi wanaamini sababu ambayo imepelekea pia Paula kuanzisha mahusiano na Marioo ni hasira tu, lakini si kweli kwamba anampenda kiasi hicho Marioo, lakini ameona kama yeye ataendelea kubaki hivi hivi itakuwa ni ngumu kwa upande wake. Leo tuna taarabu mbili kubwa kutokea hapa nchini Tanzania ambazo wamezitumia hawa wakiweza, mimi nawaita hivyo. Fayvanny ameposti video yake, video clip yake muda mfupi tu ambayo inahusu kuhusiana na kumchukua mume wake, lakini ukashindwa kumtumia. Haya maneno yameimbwa na mke nafikiri wa mzee Yusuf, kama nitakuwa sikosei, Bi Aisha. Kama nitakuwa siko sawa basi utanicorrect pia. Kwa wale ambao umepata nafasi ya kupita Instagram na mkashuhudia kile ambacho kinaimbwa, basi utani correct pia kama nitakuwa nimekosea. Na hii si jina hilo, kama nitakuwa nimekosea basi tuwekane sawa, cause taarabu pia so vitu vyangu kihivyo, lakini I know that kama imeimbwa na mke pia wa mzee Yusuf. Lakini pia ipo ngoma nyingine ambayo baada ya muda mchache amekuja kujibu. Hii ni ngoma ambayo anaisikiliza Paula, imeimbwa na mzee Yusuf mwenyewe. Humo ndani kuna maneno kama hawaniwezi ndio maana wananisema, hawaniwezi ndio maana wananichukia. Nafikiri unaielewa hiyo nikizungumza, hawaniwezi ndio maana wananisema sana na vitu kama hivyo hapo. So hilo ndio jibu la Paula ambalo amekuja nalo kupitia Instagram account yake baada ya muda mchache tu baada ya Fayvanny kuwa ameposti ile ya kwanza nilokujulisha ya mke wa mzee Yusufu, ambayo inahusiana pia na mume uliomchukua mbona anakunyanyasa na maneno kama hayo bana. Nafikiri kama umewahi kusikiliza hizi taarabu na nini, basi utakuwa unanielewa uzuri kabisa fresh, ila nimekuruhusu kunicorrect kama kuna sehemu hujanielewa uzuri. Kwa bahati nzuri kama unasikiliza vizuri taarabu pia unaweza ukaicorrect safi tu hapo chini ukaniambia humo ndani bana kuna maneno kama haya na yale pale, lakini imeimbwa na fulani bin fulani, itakuwa fresh tu, usiwaze wala nini. Ila tuliyazungumza haya bana. Watu wengi kwenye hili wanasema pia kwamba tuliamini kwamba Paula amekwenda kwa Marioo kwa sababu ya hasira tu, na moja kati ya jambo ambalo pia mimi nimekuja kuligundua kwa upande wangu, unakumbuka vizuri tu kupitia hapa Hot Chamber, wewe mwana Hot Chamber, mimi nilizungumza kwamba Paula na Fayma niliwapa sifa moja kubwa sana ambayo leo niseme kwa Paula imeshindikana kidogo kuendelea nayo, na ilikuwa ni rahisi kweli kwa Paula kushindikana kwa sababu yeye hajazaa na Rayvanny, lakini kwa Fayvanny aliweza kupambana kinomanoma. Nilikujuza kwamba Fayvanny pamoja na uzuri wake wote, wakati Rayvanny anampiga matukio na Paula, yeye alikuwa ametulia, kwa kupiga tukio lolote. Nakumbuka Ray alikuwa anapost video akiwa na Paula, alipost video wakiwa na shoot ngoma yao ambao aliitoa Valentine ya mwaka jana, na kila mtu akasema da, noma sana dope, na watu wengi wakawa wanasubiri pia kuona kitu gani ambacho atakifanya Fayma, lakini Fayvanny alikuwa ametulia kama hatongozwi na uzuri wake wote alionao. Kubwa zaidi aliendelea kumsubiri baba, na aliahidi kupitia Instagram account kwamba jamani, naamini siku moja baba atarudi kwenye mikono yake. So ilikuja kutoka skendo juzi hapa, tukagundua kwamba kumbe kulikuwa na jambo linaendelea kati ya Fayma na Kalisa. Ni kama Fayma alikuwa anamtongoza hivi Kalisa na alikuwa anataka kumlipia gharama waende South Africa kwa ajili ya kuenjoy. Unaikumbuka vizuri hiyo hapo. And nimekuja kugundua kwa Paula imeshindikana kwa sababu Paula pia niligundua kwamba licha ya Rayvanny kurudiana na Fayma, yeye pia hataki kumpiga Rayvanny tukio lolote, lakini kwa Paula imekuwa tofauti. Tumeona kile ambacho kimetokea kati ya Paula pamoja na Ray pamoja na Marioo. Sasa hivi ndio wana trend, wana post video, na kubwa zaidi pia story ambazo zipo, wengi wanadai kwamba Paula ndio ana force video ziwe zinapostiwa kati yake yeye pamoja na Marioo. Jana tuliona video nyingine imepostiwa Paula akiwa nyumbani kwa Marioo, kwa maana kwamba amelala pale, gari yake aina ya Pink Crown ilikuwa imepaki pale nje nyumbani kwa Marioo, so amelala pale. Mambo yanakwenda hivyo. Sasa wengi wanazungumza baada ya majibizano ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni. Nimekujulisha kwamba hizi ni nyimbo ambazo wamezitumia leo kwa ajili ya kuchambana. Fayvanny kaposti taarabu yake na maneno yake nimekutajia hapo nyuma, imeimbwa na mzee Yusufu. Humo ndani wanaimba kwamba hawaniwezi ndio maana wananichukia sana na vitu vingine. Unaikumbuka hiyo ngoma? Kama uikumbuki vizuri, pita pita uko Instagram kwenye YouTube account utaona, andika mzee Yusuf, zitakuja nyimbo zake, utaisikia hiyo nyimbo. Lakini pia hii nyimbo nyingine imeimbwa na mkewe mzee Yusuf, ameimba pia baadhi ya maneno humo ndani, mume uliomchukua mbona anakunyanyasa na vitu kama hivyo hapo.
Ile no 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 na unamnunia nani na vitu vingine vingi humo ndani. Sema leo nimekuruhusu pia kama nimepuyanga, niweke sawa tu cause mimi bana baadhi ya hizi nyimbo sio vitu vangu kabisa. Though ni mziki mzuri lakini kila mtu ana favorite yake bana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Sisi tuna enjoy. Mimi nikujulisha tu kwamba tutashuhudia mengi sana mwaka huu hapa 2023. Naitwa Sambi, naitwa Hot Chamber. Mimi baadaye tutagumia na